Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa JAI Online TV, tumekutana katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Leo tupo hapa Kisonge Mnarani. Lengo ni kuja kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali wa kike katika kufahamu siku ya wanawake duniani, vipi wameipokea na vipi huadhimisha siku hii ya wanawake, na je, ni vipi wanahamasishana katika kutumia vizuri siku ya wanawake duniani, kwani ni fursa kubwa ambayo imeweza kuwanufaisha wanawake kutokana na hatua mbalimbali zilizoweza zikichukuliwa hapo zamani. Wanawake walikuwa hawatambuliki katika jamii, lakini sasa ni mambo makubwa ambayo yanayofanywa na wanawake. Tunaona wanawake mbalimbali ni viongozi na wanawake mbalimbali wanaibuka kuwa ni wajasiriamali wakubwa. Leo hii tumekuja kuzungumza nao tuone ni kwa namna gani wanafaidika kupitia siku hii ya wanawake duniani. Karibu.
Tupo hapa kwenye hili juma la wanawake, maonyesho haya ya siku 4, na sisi tumejiunga na wenzetu, tupo. Kwanza wanawake kuweza kutambulika, kuondoka ule mfumo dume, kwa sababu zamani wanawake tulikuwa tunaambiwa, watu wana msemo wanasema mwanamke ni tungule mbovu, sijui mama wa nyumbani. Unaona eh? Maneno yale sasa hivi yameondoka. Yameondoka kwa sababu wanawake tumeweza. Wanawake tumeweza kupaza sauti zetu kwa pamoja. Wanawake tumeweza kupata elimu sawa sawa na watoto wa kiume. Tumeweza kupata madaraka sawa na wanaume. Kwa hiyo tunaongoza, tuna nyumba, tunafanya biashara, unaona, tunazalisha vitu mbalimbali, tunasoma elimu za juu. Kwa hiyo ule mfumo umeondoka. Mwanamke kama mwanamke sasa hivi anaweza kusimama na kutambulika kama mwanamke. Mimi siku zote husema mwanamke asilale, kwa sababu mwanamke ni jamii, kama ilivyo maneno ya wahenga, vitabu vya dini, vitu mbalimbali vinasema ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Hasa we kama unabeba bango au bendera ya jamii ukalala, tunakuwa hatukuelewi. Maneno ya siku hizi tunasema we huogopi. Kwa hiyo mwanamke popote alipo aamke, kwa sababu sisi ndo tunazaa, tunalea, tunatalikiwa, unaona eh? Kwa hiyo tusimame sisi wanawake tuweze kujitegemea, tusizalilike, tufanye kazi. Kazi sio mpaka uajiriwe, kazi za ujasiriamali zipo. Kazi za ujasiriamali hazitaki kwa mfano kuzunguka, pengine ukaja kwenye matamasha, tengeneza vipepeo, watu watakuja, watalangua, wataenda kuuza. Tengeneza mikoba, panda bustani, unaona eh? Hata ususi wa nywele, upakaji wa hina, ili mradi mwanamke uwe na jambo lako lolote la kujishikiza. Baba siku akinuna uweze kupikia watoto, baba siku akikosa watoto wasome, na wewe uendelee kufanya nini? Kujijengea heshima yako. Mwanamke popote ulipo, tunasema amka, ni wiki yetu hii, wiki ya kujidai, wiki ya kina mama eh? Tunaelekea kesho kutwa kama tunavyojua ni kilele cha siku ya wanawake duniani, ingawa kimetokea mwezi wa Ramadhani. Baada ya shamra shamra, tuzidishe ibada, tustaghfiru. Tunaambia wanawake ni wengi motoni eh? Kwa tutumie muda wetu kuitumia hii siku ya wanawake duniani. Imekuja mwezi wa Ramadhani, istighfari kwa sana ili tuweze kujitambua. Mwanamke awe asimame kama mwanamke.
Ukizungumzia siku ya wanawake duniani, wanawake tumekuwa huru kupitia shida ambazo tulizopitia mwanzo.
Kwa hiyo nafurahi kwa tumepata uhuru wanawake mpaka sasa hivi tuna wanawake, tuna mambo mbalimbali, tunajishughulisha wenyewe, tuna uwezo wa kupaza sauti popote. Wanazungumzia kwa wanawake tusikubali kuonewa, tujitahidi, tupambane kama wanawake na tupambanie wanawake wenzetu ili kupigania haki zetu na maisha yetu ya baadaye.
Na mtazamaji wa Jai Online TV, ni vyema hasa kwa wanawake kuitumia siku hii vizuri. Lengo ni kuadhimisha siku hii katika hali inayohitajika, kwani maadhimisho haya yalitumia nguvu kubwa. Mpaka sasa wanawake wanapaza sauti zao, wanafanya shughuli mbalimbali bila ya kushurutishwa wala kubugudhiwa. Ulikuwa nami Khairat Nasor, nyuma ya kamera ni Nura Salum. Karibu tuungane katika vipindi vinavyoendelea. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.